Haitambuliki na haina mashirikiano na Baraza Kuu la BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tutaka tupate kauli kwa sababu tuliona kamati ilianzia kwenye taifa, lakini ilikuwa imekwenda mpaka kwenye wilaya zote nchini, na tuliona juhudi ambazo zilikuwa zinafanywa.
Mm. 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 Mm.
Maana yake nini tamko lile? Maana yake uwepo wake ni batili ama si batili?
Mm.
Kwa hiyo kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Amani, hili nafikiri ungeliweka sawa.
Mimi ndiye muasisi wa kamati za amani Tanzania, akiwepo Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Daktari Reginald Mengi wakati ule, na Mchungaji Fupe na viongozi wengine, na nilichaguliwa kuwa mwenyekiti pale pale Serena miaka 14 iliyopita, na kamati hizi zimeendelea kufanya kazi kwa muda wote. Na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA halikusema kwamba halitambui kamati za amani, kwa sababu zipo na zimeendelea kufanya kazi pamoja na hizi kamati. Na Mheshimiwa Mufti pia ni mjumbe kwa maana ya mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, na hakuna mahala popote ambapo amekana. Sisi tumempa hii heshima baada ya kuzungumza na mlezi wetu Mzee Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukaona Mufti tumpe heshima hiyo, na hajaikataa hiyo heshima. Na sisi tunashirikiana na vyombo vyote ndani ya kamati zetu za amani. Tunao TEC, tunao CCT, tunao Sabato, tunao Pentecost, tunao watu wengi hao Mabudha, si Mabohora, Mahindu, Masingasinga, wote tunafanya nao kazi. Kwa hiyo tunao na sijaona mahala ambapo baraza inasema kwamba haitambui kamati za amani au jumuiya ya maridhiano. Hiyo sijaona. Na kama wamesema hivyo basi watakuwa wamesema wao, lakini sidhani kama litakuwa ni jambo la sawa sawa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwaheshimu kama vyombo vyetu. Tunaheshimu baraza BAKWATA, tunaheshimu TEC, tunaheshimu CCT, tunaheshimu Pentecost, tunaheshimu Wasabato, tunashirikiana na wote hao katika kamati zetu hizi. Kwa hiyo tuko pamoja na wala hatuna tatizo. Naam.
Naitwa Ibrahim. Endelea kuripotiwa sana hapa nchini kwetu. Nataka kujua nyie kama kamati ya amani, kwa sababu tunajua haya matukio chanzo huwa kinakuwa ni maadili na mambo mengine kama hayo. Nyie kama kamati ya amani mnafanya nini kuweza kuisaidia serikali katika kupambana na matukio haya ya ukatili ambayo yameendelea hasa kwa wanawake na watoto?
Sisi kama kamati za amani, na bahati nzuri tumeenea takriban nchi nzima tumezieneza kamati za amani. Na sisi ndio tumekuwa tukitoa mwongozo wa muundo wa hizo kamati za amani toka tulipozianzisha. Kwa hiyo viongozi wetu tunachofanya ni kuwaelekeza, na wamekuwa wakifanya vizuri. Kwanza kulaani jambo hili, lakini kushirikiana na mamlaka kama serikali na vyombo vingine, NGOs mbalimbali ambazo zina nia njema ya kupiga vita jambo hili. Viongozi wetu wa kamati wanashirikiana na hizo NGOs, wanashirikiana na serikali kusema na kukemea mambo haya. Kwa hiyo hizi ndio hatua ambazo tunazozichukua. Asante.
Lakini kwa kuongezea tu hapo, samahani, unafikiri viongozi wa dini wana mchango mkubwa wa kukemea haya matukio kwa sababu yamekuwa yakiendelea kila kukicha?
Naam, hiyo ni kazi yetu kabisa. Sisi kama viongozi wa dini ni wajibu wetu kabisa kufanya hilo. Kwa hiyo na tutaendelea kufanya hilo kwa sababu serikali pekee yake haiwezi, na serikali huwa inatuomba viongozi wa dini.